Namtukana, naambia we Yesu anakupenda, namtukana mama, matusi makubwa ya kumzalilisha, matusi ya nguoni. Maana nilikuwa na matusi makubwa, nilikuwa na matusi kiasi, nilikuwa hata na kesi 10 20 kwa ajili ya matusi kutukana watu. Nilikuwa na matusi makubwa sana. Ule mama namtukana na msurubu, lakini kila tukikutana naambia Yesu anakupenda, namuona kama shetani. Naambia tena usiletee habari za Yesu Yesu mimi kwangu, nakuwa mkali. Kile neno ikiondoka naniingia. Sio kama nanisikia. Kwa wale watu tunawaokoaje? Tunawatoaje kule? Makundi sasa hivi yamekuwa ni mengi sana. Na makundi yamekuwa ni mengi kwa sababu injili imepungua. Kuwafikia watu kumepungua. Mitandao kulipo kufanya yale mambo ya kubadilisha jamii, wanafanya mambo ya kuonyesha jamii kwamba kile kitu kibaya kile ndio
Kinachotembea.
kinachotembea sana tena kwa kasi. Umeelewa? Ndio kinachotembea kwa kasi kuliko kile kitu ambacho cha kubadilisha.
Jamii.
Si hapa ushuhuda huu. Mtu akiona naona kitu cha kawaida, kumbe hiki ndio kitu cha kuweza kubadilisha hata mtu huyu mmoja, malaika mbinguni wakashangilia.
Mmoja.
Lakini mtu anaweza kapita ushuhuda anapita. Lakini sasa leo Amosi amerudi, amepatikana yuko uchi na video zake ziko hewani
Tatembea vibaya mno, kila mtu ataangalia.
dunia nzima. Au mchungaji fulani au shehe fulani ni mchawi, amekamatwa na uchawi, dakika mbili. Kwa nini tusisambaze haya mambo ya kubadilisha jamii na vijana kwa ujumla? Kuna nguvu inatakiwa
Watumishi wa Mungu inabidi tushirikiane katika hili. Hii ni kazi ya Mungu hii.
kabisa kabisa.
Okay, sasa nataka unigusie angalau kwa uchache kwamba sasa ilifika hatua gani mpaka sasa ukaingia, umeniambia uliwahi funga ndoa mara mbili Zanzibar, sijui na wapi sijui na nini. Nataka unipe hivi visa angalau hata kimoja au vyote kwa viwili, kwamba hiyo harusi ilikuwaje, ilipitishwa vipi, kiongozi, kwa sababu tunavyofahamu ndoa kwamba lazima aidha mchungaji kanisani ama shehe msikitini ndiye ambaye huwa anapitisha ndoa. Hii ilikuwaje? Huyo mwanaume alitokea wapi? Alikuwa approach vipi mpaka ndoa ikafungwa?
Amina. Nachotaka kuambia wanaojua historia yangu wanajua. Wanaojua historia yangu wanaweza wakasema Magomeni najua, kwa sababu mambo yangu sana Magomeni. Umeelewa? Magomeni wanajua. Naweza nisitaje watu kwa sababu kutaja watu haitopendeza sana zaidi. Ila nataka nikwambie hizi ndoa zinafungwaje za watu kama wanachaguana wale wanaume wanaopenda mashoga na wale mashoga wenyewe na wale madada poa wale wanachaguana, wanaenda kama ni hoteli, wanafungishana ndoa wenyewe kwa wenyewe. Sio kwamba kunakuwa na shehe au kunakuwa na padri. Hapana, tusitukane dini za watu. Tusitukane dini. Kweli nilivaa shera kabisa hapa mapipa hapo pa mapipa hapo siboyi ziko pembeni hapo. Saluni ndio iliyokuwepo, nikavaa shera nini na nini, hata alonipamba namjua, naye ameokoka. Baada ya kuwa mimi nimeokoka naye ameokoka. Yule dada alikuwa hajapata mtoto, sasa hivi ana mtoto, alikuwa amekaa miaka mingi hana mtoto, kwa sasa ana mtoto. Kwa hiyo
Process
si vyema kuzungumza, ila nilifanya nikafanya nikaandaa sherehe. Wana Magomeni watu walikuwepo, wote walikuwepo. Yaani kitu ninachokiongea mimi sio makando makando.
real kabisa. Unajua ni kama vile utani hivi ama kama kuna vitu kidogo vya
Hapana, sio utani kabisa. Wanaonifahamu wananijua kwamba hata wakiingia kwenye Google wanaweza ka Google mwaka wanaweza kukumbuka, mimi sikumbuki mwaka zaidi. Radio zote zilikuwepo, akina Gea Habibu walikuwepo, akina marehemu Dida walikuwepo kwa hiyo kwa ajili ya kuchukua habari siku hiyo.
Ishi Amos, manake sasa kwanza utaratibu kwamba mahali ilitolewa labda au wazazi walitengenezwa nao feki, ilikuwaje kwaje mpaka vikafanyika kitchen party na nini?
Walitengenezwa feki, wote walitengenezwa feki. Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Kwa hiyo walitengenezwa wazazi feki, wakachukua mahali ambayo imeenda kwao rasmi kabisa, wametumia wao ama wewe ndio ulichukua hiyo?
Tulifanya katika hiyo sherehe. Maana nilivaa shera nikafanya nini? Ya Zanzibar nilivaa na kwenyewe shera hivyo hivyo. Hii ya hapo Kota ni
Hii ya hapa Magomeni ndio ilikuwa ya kwanza ama ya Zanzibar ndio ilikuwa ya kwanza?
Ya hapa ndo ya mwisho. Ya Zanzibar ndio ilikuwa ya kwanza.
Nielezee kuhusiana na hiyo ya kwanza. Ni mtu ambaye ulikutana naye Zanzibar tu huko ama ulikutana naye huko au yeye ni Mzanzibari?
Tulikutana huko Bwawani.
Yeye ni Mzanzibari.
Mzanzibari Bwawani Hotel pale. Tukaenda Nungwi, tulikuwa kama watu 7, kama sio 7 10 hivi. Tukafanya hiyo sherehe nini na nini, tukaenda Zanzibar Hotel pale nini na nini hivyo.
Sasa
Unajua kwenye kipengele hicho sipendi kuongea sana, wanasikia kitu ambacho kinajeruhi nafsi yangu.
pole sana, lakini mimi nataka uzungumzie hata angalau kidogo, hata kidogo tu ili watu waweze kujua. Maana yake sasa kama hiyo ya Zanzibar, huyo jamaa sasa uliishi naye kabisa, ni pika pakua.
Niliishi naye kama mwaka mmoja.
Muda gani? Okay.
Mwaka na nusu.
Okay, na mahusiano labda mlipata mahusiano yalidumu kwa muda gani mpaka mkaingia kwenye ndoa ama ilitokea tu hivyo chap chap?
Chapu chapu, chapu chapu kama miezi mingapi sijui. Kama miezi mitatu au miwili hivi.
Ni yeye ndo alisema bwana mimi nahitaji nikuoe ama tu?
Ndio kama hivyo makubaliano kama hivyo. Unajua yani vitu ndio hivyo tena, kama hivyo mnakubaliana, kama hivyo makubaliano mnakubaliana hivyo. Unakubali, yani unakuwa jinsia zako zote, mambo yako yote unakuisha kwa hiyo, yani unajiona kama vile mwanamke. Kwa hiyo sione cha yani unajiona kama uko sahihi na kile unachokiona unajiona kama unafanya sawa.
Okay. Hiyo ndoa ya kwanza sasa ya Zanzibar ilivunjikaje? Kwa nini ilivunjika? Sababu ilikuwa ni nini?
Unajua watu wanaopenda mashoga kwanza wanakuwa wanatamaa, wakiona huyu anamtaka, akiona huyu anamtaka. Nijikuta tu nimekuja huku basi.
Sasa kama ndoa ilifungwa maana yake kuna talaka ama mliachana tu kama vile?
Tuliachana kabisa juu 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 kabisa. Juu juu kabisa.
Sasa ndo ukarudi Dar es Salaam sasa. Dar es Salaam nako ilichukua muda gani sasa mpaka ukafunga ndoa hii ambayo ya Magomeni ambayo ilitikisa mji?
Muda mrefu sana nilikuwa naye muda mrefu sana. Hapa huyu tuliachana baada ya kuwa nimefungwa, nilifungwa Segerea.
Au ulifungwa kabisa kwa sababu ya mambo hayo?
Nilifungwa kabisa. Mambo haya nilifungwa Segerea. Nilivyorudi sikumuonaga tena. Naona alikimbiaga.
Kwa hii harusi ya Dar ndio ambayo ilitikisa jiji.
Ya da. Hii ya da kwa sababu baada ya kuwa nimefunga siku ya Ijumaa inayofuata nikaenda kusali msikitini. Basi kwenda kusali msikitini nilipigwa, nilikimbizwa kama maana nilikuwa nimevaa baibui, joho, nimevaa joho hivi nikajitanda vizuri maana nilikuwa nimeshakuwa kama mzungu, siwezi kuvaa nguo za kiume. Kwa hiyo mimi nikavaa nguo za kike. Sio alinijuaje, nilikimbizwa. Unapaona hapa, geuza kamera pale.
Huko nyuma kule.
Pale nyuma pale. Unaona ile jengo ile pale la Keketilo hapo. Hiyo ilikuwa ni nani hii jengo la nani hii la mikopo nini wao nani sijui wanaitwaje hao.
Sakos.
Nilikimbia moja kwa moja mpaka juu. Ndio nakwambia kwamba maisha yangu mpaka leo nimesimama. Hadi natembea. Nawapongeza sana jeshi la polisi. Limepata msaada mkubwa sana mpaka leo naishi.
Sasa yani jana yake umefunga ndoa.
Ndio walinusuru. Sio jana yake, yani hapo nimesema tu baada kama mwezi au miezi miwili hivi.
Na watu wote mpaka hao kwa kaenda kuswali sehemu ya wanawake. Wamejuaje sasa?
Walinijua mimi najulikana, ndashai kunijua na mimi niko najulikana magazeti. Kipindi kile umaarufu ni magazeti. Nikitembea sijui hata kama mwandishi wa habari yuko wapi nishapigwa picha. Kwa sababu hicho siku hiyo kwa nini nilipigwa mapicha. Kwa hiyo maana niwe niko wapi picha, niwe niko wapi picha. Kipindi hiyo tofauti na sasa hivi kwamba mitandao, kipindi kile magazeti. Risasi wazi wa nini ili.
Sababu ya kupelekwa huko gerezani ilikuwa ni nini?
Hayo mambo nilivyofunga tu hiyo ndoa. Nilivyofunga hiyo ndoa siku ya pili yake nikatoka nikaenda San Siro. Nikakamatwa huko huko.
Kwa kosa gani?
Kwa kosa hilo hilo, kwa labda niko natafutwa. Alafu vile nilivyokuwa nimevaa, mimi niko navaa nguo fupi sana vimini, niko navaa vimini sana kwa sababu nguo ndefu. Ndio hivyo.
Pole sana. Sasa baada ya kuishi au maisha, ndoa zimepita, ukaisha au maisha ambayo yalikuwa ni ya mateso, manyanyaso, hakuna amani, hakuna furaha. Nipe sasa sababu ya kutoka. Ilikuwaje ukatoka?
Sababu ya kutoka kwanza mimi naweza kusema nilijitambua. Nilikuwa na miaka 28. Nikaona kwamba kile ninachokifanya kwanza sio kizuri. Hilo la kwanza. Japo ndio kipindi nilikuwa nimechanganya sasa napata pesa, ni mimi ni maarufu. Unajua mimi niliacha mambo kwa ajili nishakuwa maarufu sana.
Kuna wakati uliniambia kwamba uliimbiwa mpaka nyimbo.
Nishajulikana sana. Yaani nishajulikana sana. Ndio nikaacha mambo.
Ili kwanza la kuimbiwa hii nyimbo ni kweli ama?
Ila Abdul aloimba, Abdul Misambano ndugu yangu, ile nyimbo iliimbwa kwa sababu jina la Asu ilikuwa ni mimi, ikajulikana moja kwa moja kama nimeimbiwa mimi. Sababu ile jina la Asu lilikuwa ndio linajulikana sana. Kwa hiyo alivyoimba ile nyimbo ya Asu, kaonekana moja kwa moja nimeimbiwa mimi.
Na mlikuwa mnafahamiana wakati huo.
Namfahamu Abdul Misambano. Mfahamu.
Lakini hakukuimbia wewe.
Sijui yeye sasa. Labda unaweza kumtafuta kama hoji. Ila kiana ananifahamu namfahamu.
Okay. Kwa nini watu walirelate kwamba kusema kwamba ile nyimbo ya Asu na umeambiwa Asu wewe wakati huo? Kwa nini watu walirelate hivyo kwamba mlikuwa mna ukaribu sana na Misambano ilikuwaje?
Mimi naweza narudia tena kusema. Ile mimi nilikuwa na jina kubwa, niko nafahamika. Kwa ile nyimbo kuimba Asu moja kwa moja ikaja kwangu.
Watu hao. Okay.
Lakini mpaka leo mimi sijawahi kumuuliza Abdul ile nyimbo niliimba mimi au kuniimba mimi. Sijawahi kumuuliza.
Okay. Sasa je, yeye alikuwa amemaanisha Asu gani?
Nimekwambia sijawahi kumuuliza Abdul niimba mimi. Nilishaonana naye sana, nishakutana naye kwenye show sana kipindi hicho, hiyo miaka ya zamani nishakutana naye kwenye show sana.
Na ni nyimbo kubwa.
Kwa sababu niko napenda tarabu sana.
Okay.
Mimi napenda nyimbo za Khadija Kopa sana, niko napenda nyimbo za Khadija Kopa sana. Khadija Kopa hata akipiga wapi, yani hata niko wapi, gharama yote niko tayari kwenda. Ule mama nampendaga sana. Hadi sasa mimi nimeokoka, lakini ule mama mimi namkubali sana.
Sasa wakati inapigwa Asu unaisikia mtaani nini, sababu ni nyimbo ambayo ilipendwa sana na bado inapendwa kubwa. Ulikuwa unajisikiaje ukiona watu na watu wanasema huyu Asu wewe na nini na nini umeimbiwa wewe, wewe ulikuwa unapata hisia gani wakati huo?
Mimi hadi leo nikiisikia najua kama ni ya kwangu. Mimi kama mimi hata leo nikiisikia najua ni mimi. Hata nikisikia sasa hivi najua kama nimeimba mimi, najua kama ile nyimbo ni mimi hapa natajwa. Lakini sijui kama ni mimi kwa sababu sijawahi kuongea na Abdul niseme uliimba kwa ajili yangu au uliimba, sijui. Sitaki niseme uongo. Yeye ndiye anajua sasa. Maana si namfahamu na nifahamu ni ndugu yangu, lakini sina ule ukaribu naye hivyo na nini, hapana. Kwamba labda niimba kwa sababu nini na nini na nini, hapana. Sina ukaribu naye. Labda aliona lile jina liko yake kama kutumia hiyo nani yake labda naweza nikasema hivyo.
Kutrend na hiyo hiyo brand ya Asu. Okay. Sawa, tutuelekee sasa kwenye kisa ambacho kikakufanya umeniambia sijui mama muuza mboga sijui ilikuwaje. Hebu tupe safari sasa ya wokovu mpaka ukaamua sasa umtumikie Yesu.
Yule mama alikuwa ananihubiria kama nilivyosema, nilivyotangulia kusema, namtukana akiniambia habari za Yesu, naambia unaniambia Yesu nini na nini, namtukana yani. Matusi makubwa, nilikuwa namdhalilisha kwa kifupi. Mungu anisamehe. Baada ya hapo akaniambia twende, mimi mwenyewe nikamtafuta, nilikuwa naumwa, kuna kitu kinanisumbua hapa kwenye koo. Nikawa siponi, naenda kwa waganga wote nikawa siponi.
Ushaenda hadi kwa waganga?
Sana. Mimi waganga wengi nimemaliza.
Ulikuwa unaenda kwa waganga kwa ajili ya tatizo la koo ama hata mambo yako mengine?
Hata mambo yangu mengine nilikuwa naenda kwa waganga, mambo ya nyota, wanasema nyota zinagawiwa hivyo. Maisha ni changamoto, tunapitia mengi.
Nyota yako ulihisi imefanywaje mpaka ukaenda kwa mganga?
Yaani unakuza nyota vile vile, niko naenda kwa waganga nikuze nyota vile vile, kuna yaani ni mtihani mkubwa sana kwa kweli.
Nyota imefanyaje? Nyota imefanyaje mzee? Ama kuwa maarufu?
Yaani upate jina kubwa, na isitoshe ni kwamba vuta bangi sana. Unajua mimi navuta bangi sana. Navuta bangi, nalewa sana. Kwa hiyo ni hakuna mabaya sijapitia. Kasoro kuvuta unga sikuwahi, sijui hata unga unafanana vipi.
Kwa hadi bangi umevuta.
Na wizi sijui unafanana vipi. Sijawahi kuiba wala sijawahi kuvuta bangi. Eti bangi. Unga sijawahi.
Ila bangi, pombe.
Yaani vitu kabisa nishapitia.
Kwa sababu ulikuwa unaenda kwa mganga ili uache bangi ama uache nini?
Jamani, waandishi mwa hamuelewi, nimekuambia kwamba niko naenda kwa ili nikuze nyota yangu. Lakini mwisho baada ya kutafuta wokovu hadi nikaokoka, nilikuwa nasumbuliwa kwenye koho.
Okay. Hospitali ukote umeenda lakini wapi?
Kote, nikawa sijapona kabisa.
Ikawaje?
Basi yule mama alivyonipeleka mimi kufika kanisani, nikamwambia siwezi kwenda hivyo, akatafuta gari tukaenda kanisani. Kufika kanisani nikaanguka mapepo. Mimi nikawa najikaza, natetemeka, najikaza kabisa hivi, nang'ang'ana, nang'ang'ana.
Mara ya kwanza kuingia kanisani.
Kumbe mimi nang'ang'ana, nasema hivi vitu gani walokole wanajifanyisha vitu, mimi niko siamini hivyo vitu vya walokole vya kujiangusha. Nikasema watu wanawapanga. Lakini najing'ang'ana, nikaja kujiweka niko chini. Nashituka nimevilia damu mwili mzima.
Ni nini? Wasema umeanguka. Kwa hiyo inabidi ubaki hapa. Nikasema siwezi. Siku ya Akudo ilikuwa inapiga na Mango Garden.
Kudo.
Akudo kipindi hicho ndio iko juu. Siwezi kubaki. Nitakuja kesho. Basi nikatoka zangu hapo, nikaenda zangu usiku kafika, nikajipodoa zangu, nikaficha ule wekundu wekundu. Nikaenda zangu Akudo. Akudo nikapita San Siro, nilikuwa naipenda San Siro, nikatoka San Siro nikaenda Rambo. Nikatoka Rambo na kuja sasa tulikula mweleka wa pikipiki. Ya bodaboda wangu alivunjika mguu, mkono. Mimi sikumia sema yote, nilikaa tu hivi. Na ndio barabara ziko zimevunjwa kuvunjwa vunjwa hivi zitengenezwe. Kasema Mungu, leo nimeenda kusali nimeokoka, afu leo nakuja kufia hapa. Hii ni kumdanganya Mungu, nimemtania Mungu. Asubuhi yake wakaja wakanifuata tena, tukaenda kanisani. Sikurudi tena nyumbani, wakanichukua moja kwa moja. Ule mchungaji, Mungu ambariki sana, alipo Mungu ndo anajua. Anajua atampa nini. Mimi sina cha kumpa mchungaji. Ndo anajua atampa nini. Mimi baada ya hapo nikabaki kwa mafundisho, mchungaji akanitafutia mwalimu akawa ananifundisha nyumbani kwake, akatupa chumba, kila mmoja chumba chake, chumba chake. Kawa asubuhi naenda kwa mafundisho, maombi, mke wake maombi, watoto wake wananiombea. Kanisa zima la Magomeni likawa linaniombea kwa kweli. Kanisa letu Teji Magomeni hapa. Kwa ananiombea. Baada ya miezi 6 ikawa ndio mara kwanza kujisikia kwamba mimi na zile hamu na mimi za kuweza kuwa na mwanamke ambao maishani mwangu sikuwahi kuwa nazo.
Baada ya miezi 6 ukatamani
Miezi 6 kwa maombi kabisa. Basi nikamwambia mchungaji, mchungaji akasema hapana, bado uko kwenye kupikwa, bado
hujapona
hujapona. Basi nikaendelea maombi, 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 maombi. Ikafikia nikamwambia, akasema basi huu ni wakati sahihi. Nikaoa, nikafunga ndoa. Nilipofunga ndoa basi naishi na familia.
mpaka sasa.
Naishi na familia, namtumikia Mungu na watoto watatu na mke mmoja ambao ametoka kwa Bwana Yesu.
Okay. Hongera sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Wito wako kwa vijana na wazazi kupitia wimbi hili la ushoga ambalo limekuwa kubwa sana kwa miaka ya hivi karibuni ni nini, ukiwa kama mtu ambaye umepitia katika hizo changamoto?
Niko pale pale. Sipo hapa kwa ajili ya kutaka msaada, ila alokuwa tayari kwa ajili ya kumtumikia Bwana, kwa ajili ya kurudisha jamii, kwa ajili ya kurudisha vijana wetu, watoto wetu, ndugu zetu, kaka zetu ambao wanaangamia, hasa wale watoto hawajajua chochote, lakini bado wanapelekwa kwenye jehanamu. Mimi natoa wito, nashukuru na wewe hapo mwandishi wa habari unajitokeza kunihoji mambo kama haya kwa ajili ya kubadilisha jamii, na wengine wengine waje tumuhubiri Yesu Kristo, na sio kumhubiri Yesu Kristo, dini zote. Mimi na hakika Waislamu hawapendi ushoga, Wakristo hapendi ushoga. Tunaweza kuungana wote kwa pamoja tukakemea, na sio ushoga tu, kila kijana anajiingiza kwenye mambo yanayomchukiza Mungu, tukashirikiana tukaigomboa Tanzania yetu, ikawa ni Tanzania kwa Mungu, Tanzania kwa Mungu. Roho inaniuma sana, kuna vijana wadogo wadogo sana wanaonewa. Roho inaniuma sana, kuna watu wanajiingiza kwenye vitu vibaya. Hawa waliokuwepo huko hawajui, ila mimi najua sana, najua vijana wanavyopotea. Sina nguvu za kuwatoa walipo, sina uwezo wa kusema ni watoe walipo, ila mimi naomba sauti yangu hii imufikie kila mtu, kila mtu alipokaa, yani isambae sauti yangu. Wakina mama waungane, wakina baba tuungane, tuombe, tuombe, tuombe kwa ajili ya vijana wetu wanaangamia. Sasa hivi wanawake nao wanataka kuwa wanaume. Tuombe, tuombe Mungu aweze kutusaidia. Tuombe Mungu aweze kutusaidia. Hakuna anaweza kazaa watoto wake akatamani watoto wake waende motoni. Hakuna mtu aliyezaa watoto wake akaacha watoto wake anakufa anasema watoto wangu nao wataenda motoni.
Hata kama ulifanya mabaya, hupendi mwanao aje akafanya yale mabaya uliyofanya. Hata kama ulikuwa maskini, huwezi ukataka mtoto wako aje kama maskini. Hata kama ulifanya magumu ya aina gani, unatamani watoto wako wapate raha. Tukiungana sisi utakuwa familia yako. Naomba watangazaji, mwe mna